Mimi usione labda kunifunga jana ukaona ndo utanifunga daima.
Kwa hiyo
Sasa kigoli kimoja ni kigoli cha kawaida tu ati.
ya kawaida yale matano, yale matano.
Kigoli cha ngoja kwanza, ngoja tuache matano, tuache na 10. Sikiliza nikwambie.
Aha.
Kwanza bidhaa vipi?
Ni kweli Bacha bwana, kuhusu bidhaa sasa hivi bwana umeniacha mkono. Yaani wewe ndio chanzo cha kigenge changu kufilisika. Yaani kimekufa kabisa. Tatizo nini? Mbona siku hizi huniletee mzigo?
Wajua hapa katikati hapa nilikuwa nikiumwa la kwanza.
Mhm.
Halafu vyogo vyote nilivyopanda bado ilikuwa havijatia. Na minazi kwa haipandiki kwa mvua.
Mhm.
Ila sasa ndo nakuja hapa ili nikuulize, utayari nianze kushusha mzigo?
Mhm. Mhm. Ndio, kwa sababu mimi sasa hivi kigenge mmefunga kwa sababu ya kwako wewe tu. Mzigo uniletei. Kwa hiyo sasa hivi wewe kama unao mletee.
Sasa wewe tuseme wewe wataka mhogo, nazi, mapapai, ndizi.
Mimi kiufupi, kwa vile nitaka kufufua sasa kigenge changu, niletee vyote. Lakini sasa kwa kesho tukijaliwa, anze kuniletea mhogo. Kwa sababu ndo mhogo ambao watu wananiulizia sana.
Tena kumzungumza jambo la maana, maana ilikuwa kuna shamba kwa shanza kuivuna, ibakia kipande kidogo.
Mhm. Mhm.
Sasa bora nikakimalizie ukivuna tena na kile nilichokuwa nikuleta ule mhogo ule unga, unaona mhogo ule.
Mhm. Ule mtamu ule. Mhm. Sasa.
Sasa unaambia wataka viroba vingapi nikulete?
Kesho niletee viwili.
Kesho nikulete vile.
Niletee viwili.
Haya sasa wajua kule mbali ili vifike kwako lazima ni gari ya ng'ombe na sina senti hapa.
Mhm. Mhm.
Sasa wewe pesa ya kiroba kimoja mpaka. Ushanipa pesa ya kipolo kimoja.
Eh bwana, ushaanza mambo yako hayo.
Sijaanza mambo yangu.
Hey.
Sasa wewe uona mimi yule ningemfuata gari gube ile ataniletea bure hapa? Wewe mwenyewe wajua.
Basi sikiliza, yasiwe maneno mengi. Mimi nimekubaliana na wewe. Niletee vipolo viwili lakini nitalipa hicho hivyo unavyotaka. Kipolo, pesa za kipolo kimoja.
Mimi nishakwambia nitamfuata na nakumbuka gari gube gari mbovu. Basi nitazungumza na Kachara atakushushia hapa hapa. Kachara kwanza nipa hizi.
Eh bwana, hizi. Nakupa hizi. Kipolo kimoja. Sihitaji usumbufu.
Nakusumbua hapo mie?
Hey.
Wewe wanijua nisikia mie.
Naya, sawa.
Kesho tukijaliwa mapema sana Kachara hapa kupigia hodi na gari ya ng'ombe akushushia mzigo.
Basi sawa, sawa, jitahidi lakini.
Chomie baadaye bwana.
Haya.
Yaani, jana huyu mtu mmoja msumbufu kweli, lakini haya, wacha tumwombe Mungu ndo tushatia mkono kizani.
E bwana, kwangu kusikilizeni vizuri mazungumzo yenu. Kwanza unamjua yule kijana? Tabia yake?
Sasa sijui vipi naleta yule bwana, mimi mteja wangu, sasa sijue vipi sasa.
Bwana yule kijana yule hana shamba, hana lolote, yule ni mwizi. Hapa kijijini hakuna mtu alikuwa hamjui. Yaani kijiji kizima watu wote wanamjua kama yule ni mwizi. Kisa cha kufilisika kigenge chako ni nini?
Ushamaliza?
Yeye hana chochote.
Ushamaliza?
Sio kama nishamaliza nakwambia tena, yule atakutia matatizo yule.
Bwana nisikilize kwa makini. Waswahili wanasema kwamba rafiki yako wakati mwingine ndo adui yako. Wewe kwa ninavyokuona tayari kushaanza wivu na fitina za chini chini kutaka mimi nisifanikiwe. Yule bwana mkubwa sijaanza naye biashara leo. Kankatisha hichi kipindi hichi tu. Leo wanaambia sijui mwizi sijui hivi na nini. Bwana mkubwa, bora kama mmekosa mada za kuongea tuishie hapa.
Mimi vipi? Nakupenda. Ushanifahamu? Nakupenda vizuri sana.
Utanipendaje mie alafu uniletee habari hizo?
Ushanifahamu? Yule mtu msemo wa Swahili, yule akupendaye yule ndo anakupa maneno mazuri.
Ndio. Kwako wewe una mazuri lakini kwangu mimi mabaya kwa sababu
Ushanifahamu? Atakutia kwenye matatizo yule. Ushanifahamu? Yule atakutia matatizo kwa nani?
mimi haniingia akilini.
Kwa mzee Sadi.
Mzee Sadi, shamba hii naona ndo kidogo vihogo vishaanza tia tia. Ndavianzia kule. Mama, ile joka. Nikalifanya utandu. Anze Sadi atakaulisha wana kijiji.
Litakuwa kwa upande huu haliko. Takuwa ni upande ule kule. Mekoni nkose pesa kwa mauzauza nze Sadi. Na hapa halipo. Wale kondeni kivipi jamani kwa nzee Sadi. Naona leo kunchomoka mawimbi. He. Na nishakula vipesa nga vya dabo he. Huku siamini. Nzee Sadi anchomoka. Allah. Allah. Maajabu ya Mzee Sadi haya. Kwambia niti akiwa sasa.
Oh.
Kakunishitua?
Ah, ndijua utajibereuza tu. Bwana mkubwa, unakumbuka maneno yangu?
Yepi.
Nilikwambia bwana mzigo niletee, lakini mpaka sasa hivi naona kimya. Unanifelisha.
Baba sijakufelisha, wajua vipi? Hungu huu mimi natoka kondeni. Nilikuwa na ushika tule mhogo nitakaongoa. Napigwa simu huku nyumbani hali si nzuri. Ndio maana hapo ulipokuja wewe kuniita mimi nikashtuka. Kwa hiyo lakini usijali babangu, usijali dabo.
Yaani lazima nijali kwa sababu kama nilivyokuambia nitaka mfufue kigenge.
Basi ana bala huyu kanipe hizo pesa shilingi za mbili. Ngwana wakani.
Sio kubaba la nakufahamu wewe wakati mwingine msumbufu.
Bwana, siku ngapi nimeshakuletea mzigo huko wanilipa siku ya pili? Hata leo moja huwezi nivumilia, na shakwambia napigiwa simu huko.
Hii basi tena yaishe.
Au nikupe pesa hizo? Sema nikupe pesa hizo.
Hakuna.
Ah, sasa nishughulisha hivyo alo niacha.
Sina maana hiyo. Basi malizia kunywa maji bwana.
Hali si nzuri huko napigiwa simu.
Basi sawa, baadaye bwana.
Ah, maji yenyewe pia na haendi ndio kukwamisha maji bure. Ah.
Vipi sawa?
Ya fresh mambo
Fresh, naona uonekani naona.
tupo
Da. Ni adimika rafiki yangu.
tupo pirika tu.
Kichomi. Yeye baba ntilia tungule fungu moja, ntilia bamia, ntilia na nyanya chungu. Sikiliza bwana mkubwa.
Nakusikia.
Mie sijakufuatilia hapo kwenye maisha. Wewe una maisha yako na mimi na maisha yangu. Kupita pita huko kinisakamo kinitafuta mie, tutakuna siku utakuja ingia na maongoni. Wanisikia bwana mkubwa mwambie hapo?
Ndiyo nakusikia.
Ushanisikia?
Nakusikia vizuri sana.
Kupita kwa watu kanadia mie kwamba ati mimi mwizi naiba shana naiba na mwibia nzesa na mwibia mbabu yo yule mbabu yo.
Wewe hapa hakuna mtu ulikuwa hakujui hapa kijijini. Kila mtu anakujua kama wewe mwizi.
Sasa hata kama mwizi sijakuibia hapo wewe.
Japo kama hujanibia mie lakini ile inauma ile.
Sasa mie kama uma wewe kwanza sadi hujenda kulima bure. Ukilima kulipa. Unisikia? Ukishalima yako yankusha. Niachia mvune. Ule mzee uanzo wanjua bayawe. Ha? Wewe nakwambia usinitafute. Wewe wanitafuta wewe.
Mimi nitakutafuta tena sana.
Wewe wanitafuta.
Mimi nakutafuta sana.
Bwana mkubwa, wanisikia?
Na nakusikia.
Bwana sikiliza bwana, usinekee fujo bwana, wewe nenda zako bwana.
Wewe fuatilia maana sio ni sababu mimi kwenda kumfuata.
Wewe nenda zako usinekee fujo.
Sio na sababu kwenda kumfuata sababu.
Bwana we. Tutazinguana bwana. Bwana mkubwa.
Ah, bwana mkubwa sasa hivi unapunzi eh?
Ushasikia? Wewe nitakupiga kibao hichi.
Unapunzi sasa hivi haya. Mimi sasa hivi si unapunzi wanikamatia mimi kibao. Haya, bwana mkubwa nitakuja.
Mie puzi ninazo mie.
Haya, tutaonana mimi nawe.
Oya kibacha pesa yangu.
Pesa yako sijakupa pesa yako. Huyu kanichanganya mie. Kwa kusudi ya kuibia.
Nakuchanganya nani wewe? Wewe si mwizi tu.
Ela wewe tutakuja onana mimi nawe.
Wewe si mwizi tu.
Siku si nyingi tutakuja onana mimi nawe.
Wewe mwizi tu.
Kama mimi mwizi utaona. Wewe sijifanya mtemi.
Wewe nenda kapike huko.
Sijifanya mtemi wewe.
Kapike.
Haya.
Kapike huko. Oya. Oya, sasa nikamatia jiwe hao. Oya mwanangu utakuzingua.
Kama tutazingua na hivyo hivyo.
Muone macho yako hayo. Ah. Nini hakuna mtu alikuwa hakujui rafiki yangu wewe mwizi. Huna kazi ya kufanya, kazi yako kuiba tu mazao ya watu. Ushanifahamu eh?
Yule kijana hataki kazi yote, kazi yake kuiba, kaja hapa na tena niekea mimi kwala.
Ndio.
Ani nikaite mikwala eti kaenda kuchukua jiko.
Habari zenu vijana?
Safi, safi kwema.
Sasa safi kwema?
Safi, jamii.
Shikamoo.
Mzee Sadi.
Marhaba, ujambo?
Jambo.
Ni kwa vizuri sana kuja. Kwema lakini unaendeleaje?
Vya safi hali kwema, alhamdulillah.
Ni kwa vizuri sana kuja.
Vipi shehe wangu?
Safi mbona.
Vizuri?
Safi.
Ushanifahamu eh?
Upo?
Namshukuru Mungu.
Sawa.
Manake Kibacha sasa hivi kuondoka hapa.
Kibacha Goja goja, hubuni, hebu niwekee mafuta ya chemli ya shilingi 2000.
Kaja kuniekea
Goja. Adabi ilikuwaje?
Kibacha kuondoka sasa hivi hapa. Eti kaja kuniekea mikwala kuhusu mazao yako eti. Eti kwa
Hebu goja babu Ali, goja nani wewe. Hata nimezoea kichomi. Hebu nieleze nikufahamu.
Bwana Kibacha kaja hapa.
Kukuwekea mikwala kivipi?
Kaja kuniekea mikwala eti kwa namfuatilia nini masala ya kuiba mazao yako wewe. Kushanifahamu eh? Unajua tena mimi lazima kama wewe hupo lazima sina naangalia mashamba shamba lako. Kaja kuniekea mikwala naambia tukija tukionana na chochoroni huko atanipiga.
Sasa la.
Na mimi hapa nimchimbia biti hapa. Na kiona chikibao hichi.
Sasa nisikilize.
Nimkamatia mba kidogo nimbe nacho cha kichwa hichi.
Hebu nisikilize kwanza, nisikilize. Hebu ushusha panic. Sawa? Usiwe na hasira. Unajua jazba zinaweza kupelekea ukafanya maamuzi ambayo sio mazuri. Sawa?
Anazingua eti.
Kumbuka una familia. Sawa? Yule si babu, yule si Kibacha mwizi. Sawa? Yeye si anaiba. Yeye si anaenda kuniibia koneni kwangu. Yeye si hawezi kuliba.
Ndio.
Sasa nisikilize mimi. Tena nisikilize vizuri sana. Hata nyinyi mnaweza mkanisikia nikizungumza. Kuhusu Kibacha niachie mimi. Wala usikwaruzane naye.
Sasa ninachokwambia mimi kidogo yule nitaka mgoze kakuku kidogo yule.
Wewe hakuna
Ukamuuze sokoni huko.
kumgeuza kuku yule. Mimi najua vya kumfanya. Sawa? Mimi lakini naomba mtaa usije ukanilaumu kwa maamuzi yangu.
Hakulaumu. Unalinda mazao yako bwana.
Sawa, hakuna tatizo. Mimi nimekuja kuchukua mafuta ya chemli na kazi zangu nyumbani.
Basi.
Wewe kama anaiba, mwache aibe, sio yeye tu, hata yeye mwingine yoyote akaibe. Sawa?
Sawa.
Wewe sitakulimisha, sitakulipa. Sawa? Yes hawezi kulipa.
Hawezi kulima yule.
Yes anaiba.
Ndio.
Sasa dawa yake iko jikoni. Wala usiwe na ghazba yoyote ile. Wewe tulia, relax. Sawa?
Basi hakuna shida. Hakuna shida.
Sawa sawa. Wewe akikwambia mwambie ba khuswat.
Haina shida.
Sawa?
Haina shida.
Yaani hubuni. Ushajiwekea eh? Sawa. Sasa mimi niache niende zangu. Jana ale mauzauza alona shanze sali jana sijapata yaona. Lakini siamini kama yale atakuwepo kila siku, maana hii mijini yaikao na wewe na njaa pengine kisha kwenda zinga kula. Sasa na bwana ona. Leo mzee Sadi kushawaka leo. Bora leo kubele maana halafu hii michungu michungu hii. Nende zangu kule pale katikati. Sipokuwa hii yule mteja wangu wa mboga yule. Kesho nataka kuja chuma hii mboga yote ni chume. Hii wanyoka leo vipi? Maana jana wanishughulisha sana. Ila hawamo kweli humu. Ni vizuri. Ingawa nyoka si wa kitoto ni anakonda hasa wa Amazon. Mzee Sadi hasa kisirani, lakini leo mzee Sadi leo na leo kashaumbuka, maana sio ni nyoka tena. Sio. Haaminiki mzee huyu. Nione makini maana naona ile hasa ndio mhogo wa kung'oa. Ile niking'oa mashina yangu matano tu basi. Ila lile joka kila muhadisi anaambia haja unaponyoka huko. Kila muhadisi mzee Sadi ante huwa anitiamie mauzauza tu humu kwenye macho ili Na siku zote napata utata kwenye shamba za mzee Sadi. Mbona wengine nikiwaibia kusioni mambo huyu mzee ni huyu mzee ni wizadi. Watu kuambia mtaani huyu mzee ni wizadi hawaamini. Jana mimi humu nakuja naona joka, nakwambia joka joka. Joka anakonda hasa la Amazon. Lelo nalo kwenye TV. Na leo hapa vihogo hivi nakwambia nitakaving'oa na hivyo vichanga nitakaving'oa vitu vyako vifisi. Sijifanya mtu mume. Na leo one chance one goal. Na nishachukua pesa ngo za dabo. Nishachukua pesa ngo za dabo za vipolo viwili. Alafu amba masuala ya kuogopa nyoka vitu vya kawaida tu.